Wa amma aljaizu fi haqqihi ta'ala, na ama jaiz, kule kujuzu yale yenye kujuzu katika haki yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fafi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, kule kujuzu kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fafi'lu kulli mumkinin, ni kufanya kila lenye kuwezekana, au tarkuhu, au kuacha. Wa amal jaizu fi haqqihi ta'ala, ama jaiz katika haki yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fafi'ilu kulli mumkinin, ni kufanya kila lenye kuwezekana, au tarkuhu, au kuacha kulifanya. Sifa hiyo ndiyo sifa ya jaiz kwa Mwenyezi Mungu, kila ambalo lenye kuwezekana kulifanya, basi kule kulifanya kwake Mwenyezi Mungu au kuacha kulifanya, hiyo ndio sifa ya jaiz, kwa maana kwamba akitaka anafanya, asipotaka hafanyi, lakini sio kwa maana kwamba akashindwa kufanya, hakutaka. Basi hiyo ndiyo sifa ya jaiz kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, nayo ni moja tu. Sifa ya jaiz ni moja. Kwa hivyo ukikusanya zile sifa 20 za wajibu na sifa 20 za muhali, ukichanganya na hii sifa moja ya jaiz, unapata sifa 41. Sifa 41 hizi zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo sifa 20 ni wajib na 20 ni muhali na moja ni jaiz. Amma burhanu wujudihi ta'ala, ama dalili ya kupatikana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Dalili gani inatujulisha au inatuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo? Amma burhanu wujudihi ta'ala, ama dalili ya kupatikana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, fahuduthul alami, ni kuzuka ulimwengu. Huku kuzuka ulimwengu, kuwa ulimwengu umezuka, hiyo ndio dalili ya kupatikana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Liannahu, kwa kuwa mambo yalivyo, lau lam yakul lahu muhdithun, lau asingelikuwepo mwenye kuuzusha, lau lam yakul lahu muhdithun, lau asingelikuwako mwenye kuuzusha ulimwengu, bal hadatha binafsihi, bali ikawa umezuka wenyewe, umejizusha wenyewe kwa nafsi yake, lazima an yakuna ahadul amrain, kungelazimu kupatikana moja ya mambo mawili. Lau yakadiriwa kwamba ulimwengu hakuna aliyeuzusha, umezuka wenyewe, basi lazima an yakuna ahadul amrain, kungelazimu kupatikana moja ya mambo mawili, almutasawiyaini, yenye kulingana sawa, musawiyan li sahibihi, lenye kulingana sawa na mwenzake, rajihan alaihi, lenye kushinda juu yake, bila sababin, pasi na sababu yoyote, wa huwa muhalun, na hilo ni muhali, hilo haliwezekani. Wa dalilu huduthi lalami, na dalili ya kuzuka ulimwengu, mulazamatuhu, ni kule kulazimiana kwake huo ulimwengu, lil a'radhi alhaditha, na sifa za kuzuka. Mulazamatuhu lil a'radhi alhaditha, ni kule kulazimiana kwake na sifa za kuzuka, kwamba ulimwengu umelazimiana na sifa za kuzuka. Sifa hizo za kuzuka ni kama zipi? Min harakatin, miongoni mwa kutukutika, wa sukuni, na kutulizana, wa ghairihima, na mambo mengine yasiyokuwa hayo. Wa mulazamatul hadithi hadithun, na chenye kulazimiana, wa mulazamatul hadithi, na chenye kulazimiana na kuzuka, hadithun, basi ni chenye kuzuka. Wa dalilu huduthi al-a'radhi, na dalili ya kule kuzuka sifa, mushahadatu taghayyuriha, ni kule kuonekana kubadilika kwake, min adamin ila wujudin, kutoka kwenye katika kukosekana kwenda kwenye kupatikana, wa min wujudin ila adamin, na kutoka kwenye kupatikana kwenda kwenye kukosekana. Kwa hivyo hiyo ndio dalili ya kwamba ulimwengu ni wenye kuzuka. Wa amma burhanu wujubi alqidami lahu ta'ala, Na ama dalili ya kupasa ule utangu kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, faliannahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lau lam yakun qadiman, lau asingelikuwa Mwenyezi Mungu ni watangu, lakana hadithan, angelikuwa ni mwenye kuzuka. Fayaftakiru ila muhdithin, wakati huo basi akahitajia mwenye kuzusha. Fayalzamu dauru, ungelazimu mdororo, hapo ungelazimika mzunguko, au tasalsulu, au mdororo, ingelazimu hivyo kwamba kamzusha huyu na yule kamzusha yule na yule kamzusha yule, ingelazimika hivyo. Lau lam yakun qadiman, lau asingelikuwa ni watangu, lakana hadithan, angelikuwa ni mwenye kuzuka. Fayaftakiru ila muhdithin, akahitajia mwenye kumzusha. Fayalzamu dauru, ungelazimu mduara, mzunguko, au tasalsulu, au mdororo. Wa amma burhanu wujubi albaqai lahu ta'ala, ama dalili ya kupasa kubakia kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, faliannahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lau amkana an yalhaqahu aladam, faliannahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lau amkana an yalhaqahu aladam, lau kungelewezekana kumpata yeye kukosekana, lantafa anhu alqidam, ungelikosekana au ungelikanushika kwake utangu. Lau kungewezekana kumkuta yeye Mwenyezi Mungu kumpata kukosekana, lantafa anhu alqidamu, ungelikanushika kwake yeye utangu, likauni wujudihi hina idhin, kwa kuwa kupatikana kwake wakati huo, jaizan, ni jaizi, la wajiban, si wajibu. Waljaizu la yakunu wujuduhu illa hadithan, na jambo lolote jaizi hakui kupatikana kwake ila ni kwa kuzuka. Waljaizu la yakunu wujuduhu illa hadithan, na jaizi hakui kupatikana kwake ila ni kwenye kuzuka. Kaifa, vipi itakuwa hivyo? Yani vipi iwe hivyo kwamba Mwenyezi Mungu awe ni hadith, ni mwenye kuzuka? Waqad sabaqa qariban, na hakika imepita hivi punde, wujubu qidamihi ta'ala baqaihi, kupasa utangu wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na kubakia kwake. Wa amma burhanu wujubi mukhalafatihi ta'ala lilhawadithi, ama dalili ya kupasa kukhalifiana kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na viumbe, fali annahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lau mathala shay'an minha, lau angelifanana na kitu chochote katika hivyo viumbe, lakana hadithan mithlaha, angelikuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzuka mfano wao. Wadhalika muhalun, na hilo ni muhali, lima arafta qablu, kwa yale uliyoyajua hivi hapo nyuma. Lima arafta qablu, kwa lile ulilolijua huko nyuma, min wujubi qidamihi ta'ala wa baqaihi, nalo ni kule kupasa utangu wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na kubakia kwake. Wa amma burhanu wujubu qiyamihi ta'ala binafsihi, ama dalili ya kupasa, amma burhanu wujubi qiyamihi ta'ala binafsihi, ama dalili ya kupasa kusimama kwake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kwa nafsi yake, fali annahu ta'ala, ni kwa kwamba yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, law ihtaja ila mahallin, lau angelihitajia mahala, lakana sifatan, angelikuwa ni sifa. Wasifatu, na sifa sasa, la tattasifu bisifatil maani, na sifa haisifiki na zile sifatul maani, zile sifatul maani saba, sifa haisifiki na sifa hizo. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasifika na sifatul maani, kwa hivyo Mwenyezi Mungu sio sifa, na ndiyo maana hahitaji mahala kwa kule kusimama, anasimama kwa nafsi yake. Faliannahu ta'ala, ni kwa kwamba yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, law ihtaja ila mahallin, lau angelihitajia mahala, Lakana sifatan, angelikuwa ni sifa. Wasifatu, na sifa, la tattasifu bisifati lmaani, haisifiki na zile sifatul maani, wala almaanawiya, wala haisifiki pia na sifati almaanawiya. Wa maulana jalla wa azza, na mola wetu jalla wa azza, yajibu ittisafuhu bihima. Wa maulana jalla wa azza, na mola wetu jalla wa azza, yajibu ittisafuhu bihima, kuna pasa kusifika kwake na sifa hizo. Mwenyezi Mungu yeye anapasa kusifika kwake na sifa hizo. Mola wetu jalla wa azza anapasa yeye kusifika na sifa hizo, hizo sifatul maani na sifatil maanawiya. Falaisa bisifatin, kwa hivyo yeye si sifa. Falaisa bisifatin, kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu si sifa, sio sifa. Wala ihtaja ila mukhassisin, na lau angelihitajia mwenye kupatisha, lakana hadithan, angelikuwa ni mwenye kuzuka. Kaifa, vipi itakuwa hiyo? Yani vipi iwe hivyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzuka? Waqad qama alburhanu, na hakika imesimama dalili, ala wujubi qidamihi taala wa baqaihi, juu ya kupasa utangu wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka na kubakia kwake. Wa amma burhanu wujubi alwahdaniyati lahu taala, ama dalili ya kupasa umoja wake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Wa amma burhanu wujubi alwahdaniyati lahu taala, ama dalili ya kupasa umoja kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Faliannahu, ni kwa kwamba yeye Mwenyezi Mungu, lau lam yakun wahidan, lau asingelikuwa ni mmoja, lazima alla yujada shay'un min alalami, kungelazimu kutopatikana kitu chochote katika ulimwengu. Liluzumi ajzihi hinaidhin, kwa kule kulazimu kushindwa kwake wakati huo. Lau Mwenyezi Mungu angelikuwa si mmoja, basi ingelazimu kutopatikana kitu chochote katika ulimwengu, duniani kusingelikuwa na kitu chochote. Kwa nini? Liluzumi ajzihi hinaidhin, kwa kule kulazimu kushindwa kwake wakati huo. Wa amma burhanu wujubi ittisafihi ta'ala bilqudra walirada walilmi walhaya. Wa amma burhanu wujubi ittisafihi ta'ala, ama dalili ya kupasa kusifika kwake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, bilqudrati na alqudra, walirada na irada, walilmi na alilmi, walhaya na alhaya. Faliannahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lawintafa shay'un minha, lau kingelikanusika kitu chochote katika sifa hizo, lawintafa shay'un minha, lau kingelikanushika kitu katika sifa hizo, lama wujida shay'un min alhawadith, kusingelipatikana kitu chochote katika viumbe. Lama wujida shay'un min alhawadithi, kusingelipatikana kitu chochote katika viumbe. Wa amma burhanu wujubi sam'i lahu ta'ala, ama dalili ya kupasa usikivu kwake yeye Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, walbaswari na uoni, walkalami na maneno, falkitabu wasunnatu walijmau, dalili yake ni Qur'ani na hadithi na ijmai ya wanawazuoni. Wa aidhan, na vile vile, lau lam yattasif biha, lau Mwenyezi Mungu asingelisifika na sifa hizo. Wa aidhan, na vile vile, lau lam yattasif biha, lau Mwenyezi Mungu asingelisifika na sifa hizo, lazima an yattasifa biadadiha, lazima an yattasifa biadadiha, kungelazimu kusifika na vinyume vyao. Lau asingelisifika Mwenyezi Mungu na sifa ya as-sam'u na albaswaru na alkalamu, basi kungelazimu kusifika na vinyume vya sifa hizo. Wa hiya naqaisun, na huo ni upungufu. Wa hiya naqaisun, na huo ni upungufu. Kusifika na vinyume vya sifa hizo ni upungufu. Wanaqsu alaihi ta'ala muhalun, Na upungufu juu yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka ni muhali. Mwenyezi Mungu hana sifa ya upungufu. Wa amma burhanu kauni fi'li lmumkinat, na ama dalili ya kuwa kufanya yenye kuwezekana au tarkiha au kuyaacha, jaizan fi haqihi taala, ni jaiz, ni kwenye kujuzu katika haki yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Fali annahu, ni kwa kwamba mambo yalivyo, lau wajaba alaihi shay'un minha, lau kingelipasa kitu, lau wajaba alaihi taala shay'un minha, lau kingelipasa juu yake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka kitu katika sifa hizo, aqlan, kiakili, au istahala, au ingelikuwa ni muhali, aqlan, kiakili vile vile, lanqalaba almumkinu wajiba, lingeligeuka lile jambo mumkin kuwa ni wajibu, au mustahilan, au lingeligeuka kuwa ni muhali. Wadhalika la yuqalu, na hilo halizingatiwi akilini. Wallahu a'lam.